Jina la Yesu salamu, lisujudieni, lisujudieni, ninyi mbinguni hukumu na enzi, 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 enzi na enzi mpeni.
Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa fursa hii tena tunapoendelea na masomo yetu ya patakatifu na mpango wa ukombozi. Liko somo mbele yetu lenye kichwa kinachosema kwa utimilifu wa wakati. Kwa utimilifu wa wakati. Ninayekualika katika majifunzo haya ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kabla tujaendelea, basi tukaribishe uwepo wa Mungu na tuombe. Baba uliye mbinguni, tuko tena mbele zako, tunanyenyekea chini ya uangalizi wa mawakala wa kimbingu. Tunakubali sasa mapenzi yako yatimizwe katika majifunzo haya. Sifa na utukufu zikurudie wewe, kwa jina la Yesu, amina. Kwa utimilifu wa wakati ndilo somo lililo mbele yetu. Ni mfululizo wa masomo haya ya patakatifu na mpango wa ukombozi. Na kama ilivyo kawaida katika masomo haya tutatumia sana kusoma vitabu ambavyo tunavyo ili kuthibitisha kile ambacho tunajifunza. Na kama vitabu hivi unavyo, basi utakuwa unafuatilia ukiandika hizo nukuu zake, na utafuatilia wewe binafsi ili ujithibitishie jinsi mambo yalivyo. Sasa nitasoma kitabu kinachoitwa Tumaini la Vizazi Vyote, kinatoka Ufunuo, Ufunuo Publishing House, toleo la 2020. Viko vitabu viwili. Nitasoma sehemu ya pili, sura ya 72 kwa ukumbusho wangu, ukurasa wa 265. Kwa wale wanaotumia cha Kiingereza Desire of Ages ni ukurasa wa 652 paragrafu ya pili. Ninachukua kitabu sasa ili tusome hiki hapa. Kama unavyokiona kina nembo ya UPH, Ufunuo Publishing House. Sina kitabu ambacho hakitoki Ufunuo, ni vitabu vyetu. Kazi yangu tu hapa kukuonesha katika hivi vitabu wapi unapata nini, kiko wapi, maana yake nini, ili tuone namna ambavyo hekima ya Mungu ilivyopana na kwamba ametufunulia mambo haya wazi. Ukurasa 265 wa kitabu hiki ninasoma maelezo haya. Kristo alisimama eneo la mpito kati ya mifumo miwili na maadhimisho yake makuu mawili. Kristo mwana kondoo wa Mungu asiye na waa alikuwa karibu kujitoa mwenyewe kama sadaka ya dhambi ili kukomesha mfumo wa mifano na ibada za kafara ambazo kwa muda wa miaka 4000 zililenga kwa kifo chake. Alipokula Pasaka na wanafunzi wake, alianzisha katika nafasi yake huduma ambayo ilitakiwa kuwa ukumbusho wa kafara yake kuu. Pasaka ambayo ilikuwa sikukuu ya taifa la Israeli ilikuwa inapita milele. Adhimisho la meza ya Bwana ambalo Kristo alikuwa ameanzisha ndilo lilipaswa kuadhimishwa na wafuasi wake katika nchi zote na katika vizazi vyote.
Kristo alisimama katika eneo la mpito kati ya mifumo miwili na maadhimisho yake makuu mawili. Mifumo ipi hiyo na maadhimisho yake makuu ipi hiyo? Mfumo wa Pasaka na adhimisho hilo la kushiriki ile Pasaka, lakini pia mfumo wa kafara, zile huduma za kafara ambavyo vyote vilikuwa vinamuhusu Yesu. Sasa kwa utimilifu wa wakati, kama somo linavyosema kichwa chake, Yesu alitimiza hivi vyote ambavyo vilikuwa vivuli kumuhusu yeye mwenyewe. Lakini sikia, hii inatoka kitabu cha Pambano Kuu, ninasoma UPH 2023. Hii nukuu utaiona kwenye skrini yako. Kwenye skrini yako Pambano Kuu, UPH 2023 ni sura ya 18, mwana matengenezo wa Kimarekani, ukurasa wa 271, Kiswahili na cha Kiingereza ni GC 327, paragrafu ya 3. Nabii anasema, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu. Mwaka BK 31, miaka mitatu na nusu baada ya ubatizo wake, Bwana wetu alisulubishwa. Kwa kafara kuu iliyotolewa juu ya mlima wa Kalvari, alikomesha mfumo wa sadaka ambazo kwa miaka 4000 zilielekeza kwa mwana kondoo wa Mungu ajaye. Mfano ulikutana na kitu halisi, na kafara zote za mfumo wa kawaida zilikomea hapo. Kwa hiyo wakati Yesu anakufa msalabani mwaka wa 31, kama kwenye bango letu linavyoonyesha hapa, hii madhabahu ya kuteketeza ndiyo hii hapa. Tumeweka tu mchoro ili tuweze kufanya illustrations vizuri, ufafanuzi vizuri. Ndiyo hicho hicho kilichoko hapa, hii madhabahu ya kuteketeza. Sasa turudi hapa. Hapa Yesu, vyote vilivyokuwa vinatolewa hapa kafara zilikuwa ni kivuli cha Yesu na zilikuwa zikisonda kwake miaka. Lakini katika mwaka huo huo wa 31, ule usiku wakati ameshiriki Pasaka na usiku ule akakamatwa na kesho yake akafa saa 9 alasiri. Yesu wakati anakamatwa pia alitimiza kile ambacho Wayahudi walikuwa wanakisherehekea cha sherehe ya Pasaka, sikukuu ya Pasaka. Kwa hiyo yeye mwenyewe akawa ndiye Pasaka na yeye mwenyewe ndiye kafara halisi, baada ya kuwa vielelezo vile ama vivuli vilivyokuwa vinasonda kwake miaka 4000 kuwa vimefikia tamati yake. Kwa hiyo hapa Yesu aliyatimiza hayo au maazimisho hayo mawili ama mifumo hiyo miwili kwa utimilifu wa wakati ulipotimia, ili likatokea. Sasa katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 3 na mstari wa 6, neno linasema hivi, fungu hilo unaliona kwenye skrini yako. Kutoka 12 mstari wa 3 na wa 6. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Sasa nielekeze kidogo kwenye ubao hapa ili uone hicho kinachosemwa hapa. Siku ya 10 ya mwezi ule, siku ya 10, mwana kondoo anaandaliwa, anasubiri mpaka siku ya 14, siku ya 14. Kwa hiyo kuna siku ya 11, anaandaliwa siku ya 10, anasubiri siku ya 11 inapita, siku ya 12, siku ya 13, siku ya 14. Hapa ni moja, hii ni mbili, hii ni tatu, nne. Kwa hiyo alisubiri siku 4. Siku ya 10 kwa mujibu wa Kutoka sura ya 12 mstari wa 6 anaandaliwa. Mstari wa 3, mstari wa 6 anachinjwa siku ya 14. Zinapita siku 4. Sasa huyo mwanakondoo ambaye alikuwa anaandaliwa siku ya 10 na anachinjwa siku ya 4, zinapita siku 4, alikuwa ni kielelezo ama kivuli kumuhusu Yesu. Angalia fungu hili katika Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Basi unaliona hilo fungu kwenye skrini yako. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Sasa kama Yesu ndiye aliyekuwa anawakilishwa na kivuli kile cha ile huduma ya Pasaka na yule kondoo wa Pasaka ama yule mnyama wa Pasaka, ikiwa yule mnyama alisubiri siku 4, anaandaliwa siku ya 10, anasubiri siku ya 11, hiyo ni moja, siku ya 12 ni mbili, siku ya 13 tatu, siku ya 14 ni siku ya 4. Anasubiri siku 4. Je, huyu Yesu naye ambaye ndiye Pasaka wetu naye alisubiri siku 4? Angalia nukuu hii tuliyoisoma. Kuna nukuu tuliisoma kutoka kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, inasema kwamba alikomesha mifumo miwili, na nukuu hii turejee hii nukuu hapa. Na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu. Mwaka BK 31, miaka mitatu na nusu baada ya ubatizo wake, Bwana wetu alisulubishwa. Kwa kafara kuu iliyotolewa juu ya mlima wa Kalvari, alikomesha mfumo wa sadaka ambazo kwa miaka 4000 zilielekeza kwa mwana kondoo wa Mungu ajaye. Inatajwa miaka 4000. Miaka 4000. Sasa ukisoma Zaburi ya 90 mstari wa 4, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita na kama kesha la usiku. Angalia Petro wa pili 3:8. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Unaweza ukajiuliza, ilitokea bahati mbaya ama ulikuwa ni unabii? Kwa nini yule mwana kondoo wa Pasaka aandaliwe siku ya 10 asubiri mpaka siku ya 14? Kwa nini? Ni rahisi tu. Mungu alitaka zipite siku 4 kwa sababu katika utimilifu wa wakati ilipaswa Yesu kuja kufa msalabani kukomesha hiyo mifumo miwili wa Pasaka na zile taratibu za kafara zilizoelekeza kwake. Ilikuwa ni lazima ipite miaka 4000 tangu kafara ya kwanza kutolewa bustanini. Miaka 4000 ni sawa na siku 4. Kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000. Kwa hiyo miaka 4000 ni siku 4. Kwa hiyo ilipaswa kondoo wa Pasaka naye asubiri siku 4. Ninarudi tena ubaoni hapa nikuoneshe kitu kidogo tu. Kwa kuandika hivi tunaweza ikakaa kichwani kidogo. Miaka 4000 sawa sawa na siku 4. Kwa nini? Kwa sababu siku moja ni kama miaka 1000. Kwa hiyo miaka 4000 ni siku 4. Kwa hiyo Yesu alitimiza kigezo hicho, ndio maana anaitwa Pasaka. Alitimiza, ndio maana anaitwa Pasaka. Sasa angalia hii nukuu inatoka Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 22, unabii wa timia, ukurasa wa 330 331. GC ni 399 paragrafu ya pili. Nabii anasema mifano hii ilitimizwa sio tu kama tukio bali pia kama wakati. Yaani Yesu alitimiza tukio na sifa zote za yule kondoo. Yaani Yesu alitimiza pia na yeye siku 4 hivyo hivyo. Alitimiza kama tukio, tukio lile lote lilibeba sifa ya yeye kuwa Pasaka. Yaani yeye alibeba sifa za kuwa Pasaka. Na ndio maana Paulo kwa ujasiri kabisa katika Wakorintho wa kwanza 5:7 anasema Pasaka wetu. Yaani kwa sifa zile zile Yesu alitimiza. Sio tu kama tukio bali pia kama wakati. Siku ya 14 ya mwezi wa kwanza wa Kiyahudi, siku ile ile ya mwezi ule ule ambao kwa karne 15 kondoo wa Pasaka alikuwa akichinjwa. Kondoo wa Pasaka alikuwa akichinjwa karne 15, lakini kafara za wanyama zilianza nyuma tangu pale bustanini yule kafara ya kwanza kutolewa. Kwa hiyo ilikuwa ni miaka 4000. Kwa miaka 4000 na hizi zilizokuja baadaye za Pasaka miaka 1500 zikakutana mahali pamoja. Mwaka wa 31 AD Yesu alikomesha mifumo hiyo yote miwili. Alitimiza vigezo vyote vya kimaandiko. Unabii ukatimia. Kama Yesu asingetimiza, maana yake Biblia haifai kuwa imesheheni unabii kumuhusu Yesu. Kwa sababu Biblia imesheheni unabii kumuhusu Yesu, manabii wote waliandika kumuhusu Yesu. Maana yake Yesu alitabiriwa, alifundishwa, alihubiriwa huko Agano la Kale kwa njia ya vielelezo, kwa njia ya vivuli, kwa njia ya mifano. Inapokuja kutimia Agano Jipya, Yesu anapaswa kutimiza vile vile kila kipengele. Pasaka alisubiri siku 4, Yesu naye alisubiri siku 4, miaka 4000. Kwa hiyo kutoka anguko miaka 4000, tunarudi kwenye ubao wetu hapa, kwenye bango letu hapa. Tunarudi kwenye bango letu hapa. Tangu anguko Yesu ilipita miaka 4000, Yesu akaja kufa msalabani mwaka 31. Kwa hiyo kifo cha Yesu hapa kilikuwa kinatimiza unabii. Kilikuwa kinatimiza unabii. Kwa hiyo Biblia inataja ya kwamba kwa utimilifu wa wakati. Angalia Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4, inaonekana kwenye skrini yako hapo hilo fungu, Wagalatia 4 mstari wa 4. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Kwa hiyo hata mwaka wa kuzaliwa Yesu, mwaka 4 BC, Yesu alikuwa amezaliwa kwa utimilifu wa wakati. Sio kwamba tu ilikuja tu ghafla Mungu akaamua tu kwamba sasa mwanangu aende duniani. Ilikuwa ni kwa utimilifu wa wakati. Kwa hiyo mpango wa ukombozi umefungamanishwa katika wakati. Yaani sio kwamba uko unaelea tu hewani, umefungamanishwa katika wakati, katika muda. Kwa utimilifu wa wakati Yesu alizaliwa. Angalia ile fungu, Warumi 5 mstari wa 6. Unaliona kwenye skrini yako hapo. Warumi sura ya 5 mstari wa 6. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya uovu. Alikufa mwaka gani? 31. Kwa kifo cha Yesu mwaka 31 AD ilikuwa ni kwa utimilifu wa wakati. Haikuwa tu ghafla, ilikuwa ni kwa utimilifu wa wakati. Na ndio maana Pasaka alisubiri siku 4 na Yesu akasubiri siku 4 tangu kafara ya kwanza, tangu tamko la Yesu kuwa ameahidiwa kuja kutolewa Mwanzo 3:15, nitaweka uadui, mpaka Yesu anakuja kufa msalabani, anakomesha hiyo mifumo miwili. Mwaka 31 ilikuwa ni kwa utimilifu wa wakati. Miaka 4000 ilikuwa imepita kwa utimilifu wa wakati. Kwa hiyo hata mpango wa ukombozi katika patakatifu umefungwa ndani ya wakati, hauko tu unaelea hewani, upo ndani ya wakati. Kwa hiyo hapa Yesu anakufa ilikuwa imeshapita miaka 4000. Miaka 4000. Pambano Kuu UPH 2023 ukurasa wa 286 sura ya 19 Nuru Gizani. Nabii anasema Kristo alikuja wakati mahususi na kwa jinsi iliyotabiriwa katika unabii. Yaani hakuna kipengele ambacho Yesu kilimhusu ambacho hakikutabiriwa kwenye unabii.
hakikuja tu ghafla. Mpango wa ukombozi haikuwa swala la kukurupuka mbele za Mungu. Ilikuwa umepangiliwa vizuri ndani ya wakati fulani. Kwa utimilifu wa wakati kila kitu kilitimia na Yesu alikitimiza. Kristo alikuja wakati mahususi, yaani kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni wakati mahususi kwa utimilifu wa wakati. Kubatizwa kwa Yesu mwaka wa 27 AD haikuwa bahati mbaya, ni wakati mahususi kwa utimilifu wa wakati. Kifo cha Yesu mwaka 31 haikuwa kwa bahati mbaya, ni kwa utimilifu wa wakati. Yaani isingewezekana Yesu kufa mwaka mwingine tofauti na huu. Isingewezekana Yesu kubatizwa mwaka mwingine isipokuwa 27 AD. Kwa utimilifu wa nini? Wa wakati. Mpango wa ukombozi umefungamanishwa katika wakati. Kwa hiyo ndio maana hapa chini unaona haya maandishi hapa, mawio na machweo ya jua la haki. Mawio na machweo ya jua la haki, saa kuu ya wakati. Haya maandishi hapa chini, nafikiri kamera inaelekeza hapo, unayaona. Mawio na machweo ya jua la haki, saa kuu ya wakati. Yaani patakatifu na mpango wa ukombozi umefungamanishwa katika muda, katika wakati. Hii ni saa kuu ya wakati. Kwa hiyo tunaweza kujua wakati kwa kusoma patakatifu na mpango huu wa ukombozi. Bwana asifiwe. Na kwa kupitia unabii tunaweza tukaelewa kila kipengele, maana lazima Yesu atimize vile vile kama ilivyotabiriwa katika unabii. Ushuhuda wa maandiko ulitimizwa katika kila kipengele cha huduma yake. Hiyo ni Pambano Kuu sura ya 19, UPH 2023 ni ukurasa wa 286. Nuru Gizani hiyo. Kristo alikuja wakati mahususi na kwa jinsi ilivyotabiriwa katika unabii. Ushuhuda wa maandiko ulitimizwa katika kila kipengele cha huduma yake. Sasa kama ilitabiri, kila kipengele kimetabiriwa katika unabii, kama kila kipengele katika huduma yake kimeelezwa kwenye maandiko, je, tunashindwa kuelewa unabii uliotuelekeza mwaka 31? Ni vigumu kuelewa unabii uliokuja kutimia mwaka 27 AD? Tutashindwa kuelewa ya kwamba chumba cha kwanza cha patakatifu Yesu atahudumu miaka mingapi? Je, tutashindwa kuelewa kwamba chumba cha pili Yesu atahudumu miaka mingapi? Sio kweli. Kwa nini? Kwa sababu imefunuliwa katika unabii. Kwa hiyo tunaweza tukaelewa. Na kupitia hii huduma hapa ya Yesu duniani miaka 3.5 na kupitia huduma ya Yesu mbinguni tunaweza kuuelewa wakati na tunaweza tukajua tuna muda kiasi gani. Lakini sikia hii nukuu inatoka Fundamentals of Christian Education FE 335 paragrafu ya pili. Nabii anasema hivi: lakini kuna siku ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya mwisho wa historia ya dunia hii. Unaona? Kwa hiyo hata kumbe mwisho wa dunia hii itakuwa ni kwa utimilifu wa wakati. Utimilifu kwa wakati kwa sababu gani? Mungu alishaamua, yani katika kalenda ya kibingu inajulikana mwisho wa dunia ni lini. Kwa na yenyewe itakuwa ni kwa utimilifu wa wakati. Hakuna kinachokuja bahati mbaya. Mungu ni Mungu wa mipango, ni Mungu ambaye ni systematic, ni Mungu ambaye ana utaratibu, hakurupuki. Kama vile sisi tunavyoamka asubuhi hata hatujui tunafanya kipi, tunaanza na kipi. Ngoja niende pale dukani kwa Mangi nikapige story kidogo. Sio Mungu alivyo. Mungu anakwenda kwa utaratibu, kila kitu ni kwa utimilifu wa wakati. Na huo wakati umefunuliwa kwenye maandiko. Kupitia unabii tunaweza kuelewa ya kwamba kila kipengele kilichohusu huduma ya patakatifu, huduma ya Yesu, kila kipengele, ujio wa Yesu mara ya kwanza, ujio wa Yesu mara ya pili, huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni, huduma ya Yesu patakatifu pa patakatifu mbinguni, vyote vimeelezwa katika unabii. Naendelea kusema, injili hii ya ufalme itapasa kuhubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Anaposema injili ya ufalme, ndipo sasa pale tunaporudi kwenye ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa ni nini? Error Writings 63 paragrafu ya pili, na katika ile kitabu cha ujumbe wa awali kutoka UPH 2023 ukurasa wa 96, nabii anasema mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300, amri za Mungu na imani ya Yesu, Niliziona kwamba hizi ndizo mada kuu ambazo wajumbe wanapaswa kuzielezea mara kwa mara. Anaposema amri za Mungu na imani ya Yesu, hilo ni fungu la 12 la Ufunuo sura ya 14 linalohitimisha jumbe za malaika watatu. Kwa hiyo ukweli wa sasa ni huduma ya Yesu patakatifu, hema takatifu, patakatifu katika uhusiano na 2300 pamoja na ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Hiyo ndio inaitwa injili ya ufalme, na hiyo ndio inaitwa injili ya milele, na hiyo ndio inaitwa habari njema ya ufalme. Itapasa kuhubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Tunafahamu hili fungu ni Mathayo 24 mstari wa 14. Unabii unatimizwa haraka zaidi zaidi, mengi zaidi yanapaswa kusemwa juu ya masomo haya muhimu sana. Masomo gani muhimu? Hakuna masomo muhimu mengine zaidi ya ukweli wa sasa. Siku ipo karibu ambapo hatima ya kila nafsi itaamuliwa milele. Ujumbe wa sasa, ukweli wa sasa ndio unaoandaa ulimwengu na kuliandaa kanisa kwa marejeo ya Yesu mara ya pili. Siku hii ya Bwana inaharakisha kwa kasi. Walinzi wa uongo wanapaza sauti zao, yote ni sawa, lakini siku ya Mungu inakaribia haraka. Nyayo zake zinanyamazishwa kiasi kwamba haziamshi dunia kutoka katika usingizi wa kifo ambao katika huo dunia imeanguka. Wakati walinzi wanapaza sauti zao, amani na usalama, uharibifu wa ghafla unakuja juu yao na hawataepuka, kwa maana kama mtego utawajia wote wakao juu ya uso wa dunia yote. Kwa hiyo tunapojifunza masuala haya patakatifu na mpango wa ukombozi, patakatifu na mpango wa ukombozi, tunarejeshwa sasa katika ukweli wa sasa. Hapa tunaufahamu wakati, saa kuu ya wakati iko hapa. Kwa utimilifu wa wakati tunaweza kufahamu kila kipengele kilichotabiriwa katika unabii. Na hapa ndipo tunapoandaliwa kuwa washindi wa dhambi. Hapa ndipo tunafahamu Yesu yuko wapi, anafanya nini, na tunawezaje kumfuata aliko kwa imani. Hapa ndipo tunaelewa ubaya wa dhambi, ndipo tunapojifunza utakatifu wa Mungu na kwamba hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Hapa ndipo tunapojifunza kuichukia dhambi, na hapa ndipo tunapojifunza namna gani tunaweza kuwa washindi wa dhambi, victory over sin. Namna gani tunaweza kuishinda dhambi hapa, namna gani tunaweza kuishinda dhambi. Katika kitabu cha Pambano Kuu UPH 2024 sura ya 23, patakatifu ni nini? Ukurasa wa 349. Natamani tusome pamoja kitabu hicho. Nachukua hicho kitabu sasa. Ukurasa 349, sura ile ya 23, patakatifu ni nini? Inasema hivi: huduma ya kuhani ya mwaka mzima katika chumba cha kwanza cha patakatifu, ndani ya pazia ambalo lilikuwa mlango na lililotenga patakatifu na uwanja wa nje, huwakilisha kazi ya huduma ambayo Kristo alianza nayo mara tu baada ya kupaa. Namaanisha chumba hiki hapa hiki. Yesu aliingia hiki chumba cha kwanza cha patakatifu mara tu baada ya kupaa. Yesu kwa utimilifu wa wakati alikufa mwaka 31 AD. Siku ya kwanza ya juma akafufuka. Alikaa na wanafunzi wake siku 40. Akapaa mbinguni siku ya 40. Na kwa mujibu wa kitabu cha Pambano Kuu, Ellen G. White anasema Yesu alikufa msalabani mwaka 31, ilikuwa ni kipindi cha masika ya mwaka huu 31. Kwa hiyo maana yake kuna siku 40 tu tangu kufufuka mpaka kupaa kwake mbinguni. Maana yake ni masika unaongeza kama mwezi na siku 10. Kwa hiyo tuseme katika kuelekea mwezi wa 5 kuelekea wa 6 hapo Yesu alipaa kwenda mbinguni. Maana yake ni mwaka huo wa 31. Sasa hapa inatuambia hivi, mara tu baada ya kupaa alianza huduma katika chumba chake cha kwanza. Na kamera hapa inatuelekeza kwenye bango hapa. Mara tu baada ya kupaa Kwenda mbinguni, alianza huduma katika chumba cha kwanza. Kwa Yesu alipaa mwaka 31, ndio maana hapa tumeandika mwaka 31. Mwaka 31 hapa Yesu alianza huduma katika chumba hiki cha kwanza hapa patakatifu. Ehe. Mara tu baada ya kupaa. Kwa hiyo alipaa na kuanza kufanya hiyo huduma mwaka wa 31. Kwa hiyo tunaweza kusema Yesu alianza huduma katika chumba cha kwanza cha patakatifu mwaka 31 AD. Ukurasa huo wa 349. Kwa karne 18 kazi ya huduma iliendelea katika chumba cha kwanza cha patakatifu. Kwa karne 18 aliendelea na huduma katika chumba hiki cha kwanza. Na unajua hiki chumba cha kwanza lazima kichukue muda mrefu kuliko chumba cha pili. Kwa nini? Kwa sababu chumba cha kwanza kinawakilisha zile huduma hapa duniani zilizokuwa nafanya na makuhani kila siku kwa mwaka mzima. Chumba cha pili ni ile huduma ya mara moja tu kwa mwaka, siku ya 10 ya mwezi wa 7 inayoitwa Yom Kippur kwa Kiebrania. Kwa hiyo ilikuwa ni siku moja tu. Kwa hiyo lazima hapa pawe na muda mrefu. Kwa hiyo hapa anasema karne 18. Sasa kwa mujibu wa unabii wa Danieli 8:14, hata siku 2300 patakatifu ndipo patakapotakaswa. Kutakaswa kwa patakatifu maana yake kuingia kwenye huduma hii ya patakatifu pa patakatifu mara moja ile kwa mwaka. Sasa tunafahamu ya kwamba Yesu alimaliza hii huduma mwaka 1844. Mwaka 1844 ndipo alipoingia kwenye chumba cha pili. Kwa hiyo kutoka mwaka 31 anaanza huduma katika chumba cha kwanza, maana yake hii huduma ilikoma mwaka 1844. Kwa hiyo unachukua 1844 unatoa 31 unapata jumla ya miaka 1813 aliyohudumu katika chumba hiki cha kwanza cha patakatifu. Kwa hiyo katika huduma ya Yesu mbinguni amekusha maliza tangu 1844 miaka 1813. Naomba sasa turejee ubaoni kidogo nikuoneshe hapa kwa hesabu kidogo. Kwa utimilifu wa wakati. Yesu alitimiza kila kipengele katika huduma yake. Kwa hiyo tunaweza tukaelewa kalenda ya wakati kwa njia tu ya kuchunguza kile kilichoandikwa katika mpango huu wa ukombozi, yani hema takatifu au patakatifu. Sasa Yesu alipaa mwaka 31 hapa. Mwaka 31 akahudumu chumba cha kwanza mpaka mwaka 1844 ndipo huduma katika chumba cha kwanza ilipokoma, akaanza huduma katika chumba cha pili. Na nabii ameshatuonyesha njia kwamba chumba cha kwanza alihudumu kwa karne 18, karne 18. Karne ni sawasawa na miaka 100 mara 18 sawasawa na miaka 1800. Lakini kwa kuwa huduma ilikoma mwaka 1844, tunachukua 1844 tunatoa 31, tunapata jumla ya 1813. Kwa hiyo chumba cha kwanza Yesu alihudumu miaka 1813. Aha. Swali sasa linaulizwa, je, katika chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu Yesu atahudumu kwa miaka mingapi? Kwa miaka mingapi? Kwenye skrini yako hapo unaiona hiyo nukuu. Angalia hayo maandishi mekundu hapo yamepigiwa mstari, kuna msisitizo, lakini ngoja nisome. Hii inatoka katika Manuscript Release Volume 1 ama gombo la kwanza, ukurasa wa 355 paragrafu ya kwanza. Nabii anasema Yesu alikuwa karibu kuutoa uhai wake ili kuleta uzima na kutokufa kwa nuru. Kristo katikati ya mateso yake na kukataliwa kila siku na wanadamu, anaangalia chini mistari ya miaka 2000 kwa kanisa lake ambalo lingekuwako katika siku za mwisho kabla ya kufungwa kwa historia ya dunia hii. Swali la kujiuliza ni hili: hii nukuu ipo ama haipo? Hii nukuu ya Ellen G. White ama sio ya Ellen G. White? Ellen G. White ni nabii ama sio nabii? Alivuviwa ama hakuvuviwa? Hii nukuu ipo. Hii nukuu ni ya Ellen G. White. Ellen G. White ni nabii. Ellen G. White alivuviwa. Kwa sababu hiyo basi, mwandishi wa hii nukuu sosi yake Ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatufunulia ya kwamba tangu Yesu amepaa mwaka, tunarudi hapa kwenye bango, tangu Yesu amepaa mwaka 31 atahudumu katika patakatifu pa mbinguni, katika hekalu la mbinguni miaka 2000. Na ndio maana unaona hapa tumechora miaka 2000. Katika chumba cha kwanza amehudumu miaka 1813. Simple tu kufahamu ya kwamba chumba cha pili atahudumu miaka mingapi ni hivi: miaka 2000 ya huduma ya Yesu mbinguni, toa miaka 1813 utapata jumla ya miaka 187. Ngoja tufanye hayo mahesabu kidogo, nikurudishe kwenye ubao hapa, itusaidie kuweka kichwani kidogo. Angalia hivi, kwa mujibu wa manuscript release, gombo la kwanza, ukurasa wa 355 paragrafu ya kwanza, Yesu aliliona kanisa lake likingali kuwepo duniani miaka 2000. Miaka 2000. Wakati Yesu anaomba hilo ombi la umoja ilikuwa ni mwaka wa 31. Kwa hiyo ni sawasawa na 31 jumlisha 2000. Inatuleta 2031. Huu mwaka 2031 tutabisha we, lakini zunguka unazunguka kote unatuleta hapa. Lazima kwa utimilifu wa wakati kila kitu kiwe kimeelezwa kwenye unabii. Sasa basi, kwa kuwa Yesu atahudumu miaka 2000 katika patakatifu pa mbinguni, katika hekalu la mbinguni, miaka 1813 katika chumba kile cha kwanza. Je, chumba cha pili atahudumu miaka mingapi? Unachukua 2000 unatoa 1813 unapata jumla 187. Kwa hiyo miaka 187 ndiyo miaka ambayo Yesu atahudumu katika chumba cha pili patakatifu pa patakatifu. Sasa angalia kwenye skrini yako hapo, kuna hayo mahesabu. Miaka 2000 tunatoa miaka 1813 tunapata miaka 187. Kwa hiyo miaka 2000 ukitoa 1813 sawa na miaka 187. Sasa angalia, Yesu alianza hiyo huduma chumba cha pili, yani patakatifu pa patakatifu, mwaka 1844 mpaka sasa 2025 ameshahudumu miaka mingapi? Ikiwa atahudumu miaka 187 mpaka sasa 2025, unachukua tu mwaka 2025 toa mwaka 1844 sawa sawa na miaka 181 imekatika. Kwa hiyo katika 187 toa, angalia mahesabu, 187 kwenye skrini yako hapo, 187 toa 181 inabaki 6. Kwa hiyo only 6 years remain Yesu amalize huduma katika chumba cha pili patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo basi, katika utimilifu wa wakati lazima wakati huo huo umefunuliwa kwenye maandiko. Kwa hiyo unabii umetuweka wazi ya kwamba muda umeisha, na katika hiyo miaka 6 iliyobaki tunatarajia sheria ya Jumapili Marekani ipite hivi karibuni. Na kusema kweli tuna chini ya miaka 2 kutoka sasa. Ziko hatua 4 za kinabii. Hatua hizi 4, namba 1, hatua ya kwanza ili Marekani ifikie hatua ya kupitia sheria ya kitaifa ya Jumapili, hatua ya kwanza ni muungano wa utatu, roho tatu za uchafu. Imeandikwa katika Ufunuo sura ya 16. Roho hizi tatu za uchafu ni mnyama, huo ni upapa, pamoja na nabii wa uongo ni Uprotestant ulioanguka Marekani, alafu roho ya joka ndio umizimu. Zikishashikana mikono huu umoja huu wa utatu, tujue kinachofuata ni kuundwa kwa sanamu ya mnyama. Sasa swali ni hili, je, muungano huu wa utatu umekwisha kufanyika? Jibu ni ndio. Kwa mujibu wa unabii wamekwisha kuungana, na tangu mwaka 2017 ni kana kwamba Uprotestant ulikuwa sasa ndio kana kwamba haupo tena duniani, kwa sababu sasa badala ya ile miaka 100 ya kusherekea matengenezo ya Martin Luther, wa Lutheran wakaenda Vatican kwenda kuungana pamoja, yani kusaini mikataba na kushirikiana, kukubali kushirikiana pamoja. Sasa sio tena kusherekea matengenezo ya Martin Luther, ila ilikuwa ni kusherehekea sasa umoja na kanisa la Rumi. Kwa Uprotestanti ukawa umeishia hapo, na hakuna tena Uprotestanti. Kwa lugha nyingine unaweza kusema hata wale wa Protestanti wa kweli wa Adventista wa Sabato wamenyamaza kimya. Nani amewanyamazisha? Nini kimetokea? Kwa hiyo hatua iliyofuata ya pili katika unabii ni kuundwa kwa sanamu ya mnyama. Kwa mujibu wa kitabu cha Pambano Kuu, sanamu ya mnyama ni nini? Ni ile hali ya muungano ule sasa wa kanisa la Rumi pamoja na Uprotestanti ulioanguka kule Marekani, wanapokuwa wameungana pamoja na sasa wanaamua kushinikiza ama kushurutisha serikali ama dola isimamie mafundisho yake. Kama mnashuhudia Marekani katika majimbo mbalimbali wanapitisha sheria ya kutaka amri 10 zibandikwe katika shule za umma, wanapitisha sheria ndogo ndogo za kuitunza Jumapili, kama vile jimbo la Utah tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 walipitisha sheria ya kwanza ya Jumapili inayopiga marufuku biashara siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Na tunafahamu ya kwamba sheria ya kwanza ya Jumapili hapa duniani wakati wa Konstantini ilipitishwa tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 321. Ni kipi ambacho hatukielewi? Hatuoni ya kwamba haya yanatokea ili angalau hata Waadventista waamke waone ya kwamba muda umeisha. Kwa hiyo unapoona serikali ya Marekani chini ya mradi wa ule wa Project 2025 ambao ndio ni backup ya serikali ya Trump sasa hivi, wako mbioni sana kutekeleza mipango yao na kuhakikisha kwamba wanapitisha sheria ya Jumapili. Hatukosi lazima tufuatilie sera za Marekani, siasa za Marekani, kwa sababu taifa hili liko kwenye unabii wa Ufunuo 13. Kwa hiyo hatua ya pili imemalizika. Hatua ya tatu ni kuanzishwa kwa mfumo mpya wa kidunia, mfumo wa mnyama, mfumo wa mpinga Kristo wa kutawala dunia. Marekani tarehe 18 mwezi wa 7, Rais Donald Trump alisaini the Genius Act, sheria inayotaka kuanzishwa digital dollar kupitia CBDC. Na tunaona hata Umoja wa Ulaya mwezi wa 10 wanazindua, Januari mwakani 2026 wanaanza kutumia digital euro. Kwa unaona sasa msukumo ni kubadilisha kutoka pesa za makaratasi sasa ni pesa za kimtandao, digital currency. Kutakuwa na mabadiliko ya kasi yanayokuja, maana huo ndio mfumo unaotakiwa utangulie kwanza kabla ya sheria ya Jumapili. Kwa hiyo hatua hiyo ni ya tatu. Hatua ya nne imeshaanza mchakato wake. Hatua ya nne ndio sasa kupulizia pumzi ile sanamu ya mnyama, kupitisha sheria ya Jumapili rasmi ya kitaifa Marekani, na huko ndiko kutakakokuwa kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu. Kwa ukiangalia hiyo miaka 6 iliyosalia, lakini ukiangalia pia namna Marekani inavyokimbia kwa kasi, ni kweli unaona kabisa kwamba sio bahati mbaya, huo sio uongo, ni kweli muda umeisha. Ni wale walio nuruni tu ndio watakaoelewa. Wale wapenda vyeo na madaraka, walinzi ambao ni vipofu hawataelewa. Wale ambao sasa wanaupenda ulimwengu hawataelewa. Lakini wale waaminifu wa Mungu, wale ambao hawapuuzi mivuto ya Roho Mtakatifu, wale ambao wanapenda kuitii kweli, wanachunguza neno la Mungu, ni wana maombi, hao hawatapitwa, wanaelewa miendo ya dunia inakoelekea na wataujua wakati. Wataujua wakati. Kwa hiyo kama Yesu anakufa mwaka 31 hapa AD, kwa utimilifu wa wakati ilipita miaka 4000 tangu anguko. Lakini pia alipaa mbinguni mwaka huo wa 31, na Yesu huduma yake hekala mbinguni itakuwa ni miaka 2000. Maana yake 4000 ilipotimia hapa, jumlisha na hii 2000 unapata 6000 katika skrini yako, 6000. Na ndivyo hata kitabu cha Pambano Kuu sura ya 41 Ukiwa wa Dunia ukurasa 543 inataja miaka 6000. Pambano Kuu sura ya 32 paragrafu ya kwanza inataja miaka 6000. Kwa hiyo sio bahati mbaya, sio bahati mbaya kabisa. Ngoja nisome hii nukuu. Hii nukuu inatoka Biography gombo la kwanza ukurasa wa 366 paragrafu ya kwanza. Na pia anasema hivi: maono ya Lovetts Grove, Ohio, siku ya Jumapili alasiri katikati ya Machi 1858 yalikuwa ni ya umuhimu mkubwa katika hili mada ya pambano kuu kati ya Kristo na malaika zake upande mmoja na shetani na malaika zake kwa upande mwingine. Ilionekana kama mlolongo wa matukio yenye kuendelea na yenye uhusiano wa karibu uliochukua miaka 6000. Maono haya Yamewaweka Waadventista wa Sabato katika nafasi ya pekee na yenye maoni yaliyo wazi ya utendaji kazi wa utawala katika historia ya ulimwengu wetu, mtazamo tofauti kabisa na ule ulioshikiliwa na wanahistoria wa ulimwengu ambao wanaona matukio ya historia kama mwingiliano kati ya matendo ya wanadamu. Mara nyingi yanaonekana kama matokeo ya bahati nasibu au matukio ya asili. Kwa hiyo maono haya ya Lovetts Grove, na haya ndio yalikuwa maono yaliyomfanya Ellen G. White alielewe Pambano Kuu, na kutokea hapo ndipo kitabu cha Pambano Kuu kikaja kuandikwa baadaye. Kwa hiyo wakati anaonyeshwa maono ya Pambano Kuu, alionyeshwa wazi kabisa kwamba hili Pambano Kuu litadumu kwa miaka 6,000. Miaka 4,000 tangu anguko mpaka Yesu anakufa msalabani. Miaka 4,000 zilikuwa zimetimia siku 4. Kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1,000 na miaka 1,000 ni kama siku moja. Mwana kondoo wa Pasaka alichinjwa hapa na akiwa amesubiri siku 4 kutoka siku ya 10 mpaka siku ya 14, Yesu akatimiza hicho kigezo. Tangu Mwanzo 3:15 mpaka kuja kutimia hapa, alisubiri siku 4 sawa na miaka 4,000. Kutoka hapo Yesu anapaa mbinguni mwaka huo huo 31. Kuna huduma ya Yesu mbinguni miaka 2,000, inatuleta mpaka 2031. Hapo tunapata miaka 2,000. Kwa hiyo 4,000 jumlisha 2,000 jumla ni 6,000. Kwa hiyo mpango wa ukombozi umefungwa katika wakati wa miaka 6,000, sio zaidi ya hapo. Kwa sababu inapopita miaka 6,000, mwaka wa 7,000 tunatakiwa tuingie mbinguni, na tutakaa mbinguni kwa miaka 1,000, na baada ya miaka 1,000 ndipo Mungu ataumba mbingu mpya na nchi mpya. Pambano Kuu sura 42 inasema mwisho wa pambano. Unaposoma mwisho wa pambano, namna ambavyo pambano linamalizika sasa, shetani ametoka kifungoni baada ya miaka 1,000 na wale waovu wamefufuliwa, wanapokea hukumu zao, wanapoteketezwa na kuisha na kupotea kabisa, ndipo anaumba mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo mpango wa ukombozi umefungwa ndani ya miaka 7,000. Miaka 6,000 ni hapa duniani, miaka 1,000 ni mbinguni. Haya ni mafunuo ya unabii wa Biblia kabisa. Kwa hiyo kwa utimilifu wa wakati Yesu alizaliwa. Kwa utimilifu wa wakati Yesu alibatizwa mwaka 27 AD. Kwa utimilifu wa wakati Yesu alikufa msalabani mwaka 31. Kwa utimilifu wa wakati hivyo hivyo mwaka 31 AD Yesu alianza huduma katika chumba cha kwanza. Kwa utimilifu wa wakati mwaka 1844 Yesu alimaliza huduma chumba cha kwanza akiwa ametumia miaka 1813. Kwa utimilifu wa wakati pia Yesu atamaliza huduma katika chumba cha pili ambacho atakuwa ametumia miaka 187. Kwa utimilifu wa wakati Yesu atakuja tena mara ya pili. Kwa utimilifu wa wakati kutakuwa na mwisho wa dunia hii. Kwa utimilifu wa wakati miaka 1,000 tutamaliza mbinguni. Kwa utimilifu wa wakati mbingu mpya na nchi mpya itaumbwa. Kwa utimilifu wa wakati tutatawala milele na milele. Kwa hiyo katika unabii tunaweza tukaelewa hayo yote hayo. Hakuna tulichofichwa katika unabii, mambo yako wazi kwa utimilifu wa wakati. Kwa hiyo mpango wa ukombozi katika hii hema takatifu, kama tunavyoona hapo, patakatifu na mpango wa ukombozi umefungwa ndani ya wakati. Sio swala lililo hewani tu. Hapa kila kitu kwa utimilifu wa wakati na kina muda maalum. Huduma ya Yesu duniani miaka 3.5. Huduma ya Yesu mbinguni miaka 2,000. Huduma ya Yesu chumba cha kwanza miaka 1813. Huduma ya Yesu chumba cha pili miaka 187. 187. Kwa hiyo kazi kwako mtazamaji, unasikiliza neno la Mungu ama unasikiliza wale wenye dhihaka, wapinzani ambao kwa kweli wako gizani? Hawataki kusikia habari hizi kwa sababu zinakinzana na tamaa za mioyo yao. Wanaona kama vile zinawahukumu wanapoona imebaki miaka 6, tena sio 6, chini ya 6, kama 5.5. Wanaona malengo yao hayajatimia, bado wanaupenda ulimwengu. Kuna wengine viongozi wa kanisa sasa wanaweka mipango na timu zao za kikampeni ili 2030 aje kuwa nani? 2030 uje kuwa nani? Hii ndio session ya mwisho ya 2025. Muda umeisha. Wakati wanapambana hawa walinzi waliolala usingizi katika dhambi zao, walinzi vipofu, hawajui miendo ya dunia, hawajui unabii unavyosema, hawaelewi neno la unabii lililo imara zaidi ambalo tukiliangalia hilo kama taa ing'aayo mahali penye giza tutafanya vyema. Hawana mpango na unabii. Hawa viongozi vipofu hawapaswi kusikilizwa. Tunapaswa kumsikiliza Yesu na neno lake la unabii.
Nukuu hizo unaziona kwenye skrini, vitabu nimevisoma kutoka UPH, Ufunuo Publishing House. Sina kitabu nilichokiandika mimi hapa wala nilichokitoa kwenye publishing house nyingine, ni vitabu vyetu kutoka Ufunuo Publishing House. Nenda kafuatilie kwa maombi, chunguza, na Mungu atakuhekimisha, atakupa nuru iliyo bayana. Mpango wa ukombozi umefungamanishwa katika wakati. Kwa utimilifu wa wakati, kila kipengele kilitimia na kila kipengele kina muda wake, na jumla yake ni miaka 6,000. Miaka 4,000 Yesu anakufa msalabani, miaka 2,000 huduma ya Yesu mbinguni, jumla ni miaka 6,000. Baada ya hapo lazima kwa utimilifu wa wakati Yesu aje mara ya pili. Sasa kama imebaki miaka 6, tunapaswa kufanya nini? Hii na sio miaka 6 tu, Waadventista wa Sabato tuna chini ya miaka 2. Rehema inatangulia kukoma kwetu, ndipo sasa miaka 3.5 ama miezi 42 wapewe watu wa mataifa kwa mujibu wa Ufunuo 11 mstari wa 2. Kwa hiyo tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kuwa na uzoefu wa chumba cha kwanza. Hii meza ya mikate ni neno la Mungu, kinara cha taa Roho Mtakatifu, madhabahu ya kufukiza uvumba ni maombi, lazima yachanganywe na huduma ya maombezi ya Yesu. Kwa hiyo hapa kunawakilisha na ushirika binafsi na Yesu. Usibaki tu umebatizwa na jina lako lipo kwenye vitabu vya ushirika na haujaingia uzoefu wa chumba hiki. Wakati Yesu yuko hapa, tunatakiwa sisi tuwe tumeshamaliza, tumepata ushindi wa dhambi hapa na ushirikiano na Yesu hapa katika ushirika binafsi. Unapodumu kuwa mwana maombi, unaposoma neno, unapomtegemea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapoendelea kuangaza ndani yako, anaondoa kasoro ulizozirithi, anaondoa tabia ulizojizoeza mwenyewe, anaondoa dhambi zote, anakutakasa uwe mfano wa Yesu, ufanane na Yesu, sura ya Yesu iumbike. Ndipo sasa tunaweza kumfuata Yesu aliko kwa imani tukiwa washindi wa dhambi. Hiki ndicho ambacho Waadventista kwa muda mfupi uliobaki tunapaswa kuking'ang'ania, ushindi wa dhambi, haki ya Kristo. Muda umeisha. Wakati huo tukiendelea kuhubiri ukweli wa sasa, tukiendelea kujifunza ukweli wa sasa, tukiendelea kufundishana ukweli wa sasa, tukiendelea kuhubiri ulimwengu ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa ni nini? Masomo kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300, malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa tatu. Huo ndio ukweli wa sasa. Usijilishe chakula kingine nje ya mada zinazounda ukweli wa sasa. Itakuwa ni kujipunja, itakuwa ni kujidhurumu. Kwa hiyo usisome kitabu chochote ambacho kiko nje ya ukweli wa sasa. Usisome lesoni yoyote ambayo iko nje ya ukweli wa sasa. Usitazame YouTube yoyote ambayo haifundishi ukweli wa sasa. Using'ang'ane na vitu ambavyo havikusaidii wewe kuelewa ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa ndio utakao kufungua macho. Ukweli wa sasa ndio utakao kufundisha ya kwamba Mungu ni mtakatifu na Mungu anachukia dhambi. Namna gani naweza kuishinda dhambi? Namna gani ninaweza kurejeshewa sura ya Mungu iliyopotea ndani yangu? Hiyo ndio inaitwa patakatifu na mpango wa ukombozi, na wenyewe umefungwa katika wakati. Mungu na atubariki na Mungu atusaidie tunapojiandaa, tunapomng'ang'ania Yesu na haki yake ili tuwe washindi wa dhambi. Maana rehema inatangulia kufungwa kwa Sabato, ndipo rehema itaruhusiwa kuendelea miaka 3.5 kwa watu wa mataifa. Na kusema ukweli, muda umeisha. Yesu amekaribia sana kurudi. Tuamke ndugu zangu, tuamke ndugu zangu, tuamke ndugu zangu, muda umeisha. Mungu na atusaidie. Nifanye nini? Nimetimiza wajibu wangu. Imebaki uamuzi wako mtazamaji. Share masomo haya na wengine, yakawabariki na wengine. Tusaidizane, iyumkini tuondoane kwenye moto, hata kama kwa kunyakuliwa tutoke kwenye moto. Mungu atusaidie na Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina. Na kabla hatujahitimisha, basi nikualike tuombe. Baba Takatifu, tunakushukuru kwa upendo wako wa milele. Maneno haya ni mazito. Nashukuru kwa sababu malaika zako wapo kunatisha kweli hizi katika fahamu za watoto wako. Kwa mguso wa Roho Mtakatifu tupatie ushindi wa dhambi. Neema yako yatosha kwa kila hitaji, kwa jina la Yesu, amina.
Wenye dhambi